Uvira chemchemu ya vipaji, kipindi daima hicho ambacho kinakujia kila ili wa kwanza kupata exclusive interview, kujua kinachojiri town ama zile habari dukuduku za wasanii ambazo wewe uko unajiuliza bana, vipi nampenda fulani na naweza nikasikia, naweza nikapenda afunguke ya moyoni na hivyo. Na leo bana, siku ya leo bana, katika pitapita zangu nimeingia ofisini kwa mwamba hapa ambao namuita Xender Swedi, mkali wa vocalist, mkali wa melody. Baadaye mimi sina mengi sana ya kusema, lakini let me umsikilize kwanza kidogo, afu mwingine yataendelea. Bana, mambo vipi?
Poa baba, ni sawa?
Fresh makini, naona fulani yote mzee.
Makini wetu. Nafurahi kukuona, nafurahi kwanza tena.
Yeah, bila shaka mambo yakoje sasa?
Pole pole Mungu anasaidia, niko salama. Anao changamoto ya maisha lakini napigana kwanza.
Unapiganisha, naona saizi upo ofisini na nini, mambo si mabaya.
Sio mabaya sana na sio mazuri sana. Yaani ni kawaida tu niseme.
Okay. Uzuri na mabaya unatokana na nini haswa?
Na gisi Mungu alipanga tu, Mungu akipanga kitu hakuna wa kupinga, ndio hivyo.
Okay, vizuri sana zaidi. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao wakikucheki kupitia mitandao yako ya Facebook huwa unaposti viatu aina yake fulani tofauti na wengine wasanii wanavyokuwa wanaposti, yani zile kuna vile viatu vyako vikubwa vile, vipi hii ikoje hii?
Na siwezi kuwa kama wao. Yaani huwezi ukanicompare mimi na msanii wa Uvira, unaona niko tofauti.
Yeah.
I do my best, nafanya kama mimi, unaona hapo kitu.
Yeah.
So tukifanana sote utajikuta hauna wa kushabikia. Unatakiwa uwe na msanii wako ambaye ni favorite.
Okay.
Yaani natakiwa nifanye vyangu, wao wanaofanya vyao ili uchague unampenda upi kati yetu.
Yeah.
Of course.
Bila shaka tuende moja kwa moja, wewe ni moja ya wasanii ambao wana vocalist, moja ya melody ambao wana melody kali sana zaidi internationals. Hii hapa ikoje?
En fait ni kutokana na kazi ninazozifanya. Donc en bref, ukiniangalia apparence na biniko nafanya ni vitu viwili tofauti sana.
Yeah.
Cause apparence inakuwa na trompe.
Yeah.
Mtu ukinisikia mara, ukiniona mara kwanza unaweza kuanza naimba nakupenda na mimi nakupenda bia hivyo, unaona?
Yeah.
Lakini ukinisikia sasa utaona mbona sio kama nilivyokuwa natarajia kwa huyu jamaa.
Yeah. Yeah.
Unaona? Nakuwa na focus sana, tunatumika sana nifanye muziki wa Uvira uwe international.
Okay.
Ai, kivyo.
Wengi wanasema kwamba wasanii wengi wa Uvira wanajivunja, kwa mfano kama vile msanii King Knife katika nani ambayo tuliweza kufanya nyuma interview, alisema kwamba wasanii wengi wa Uvira wanakimbia wafanye international na nini hivyo na ngoma haziwapeleke sehemu yoyote. Maneno kama hayo hapo unaichukuliaje haswa?
En fait, kivyangu siwezi nikasema kama siwezi nikampa sheria, cause unaona wakati mtu anaandika mziki, huwezi ukaandika mziki kwa ajili ya Uvira tu.
Okay.
Mimi ni kioo cha jamii. Nafanya mziki ili nielimishe dunia nzima, cause watu wote wananitazama mimi. Unaona hapo kitu.
Yeah.
Kivyangu mimi sifanyi hit song.
Yeah.
Siandiki hit song, hapana.
Yeah.
Sitaki nifanye mziki ili isikilike Uvira tu, yani ivume.
Yeah.
Nafanya best song.
Okay.
Nafanya mziki ambao hata ukiwa huko Marekani ukisikia mziki wangu lazima upende tu.
Yeah.
Unaona kidesign hiyo.
Okay. Yeah. Bila shaka natumaini kwamba wewe ni mmoja ambao unafanya kazi nzuri sana zaidi. Plani ni moja ngoma nzuri haswa ambayo ukisikiliza utadhani kwamba sio msanii wa nyumbani.
Ya Plani ndio ni song ambayo ilikuwa kali. Kivyangu kwanza Plani ni kati ya my favorite songs zangu. En fait, mwaka huu nishafanya song ngapi? Nishafanya Plani, nikafanya Feelings, nikafanya zingine. Ila Plani ni song ambayo imekwenda kweli.
Yeah, Plani ni moja ya ngoma kali sana ambayo watu wengi wameipenda kutokana na ulivyochanganya melodies, sauti, mistari ilivyo. Lengo ya kufanya Plani ilikuwa nini haswa?
Kawaida yangu kwanza sifanyi wimbo mbovu. Najikazaga yangu yote nikifanya song iwe kali.
Okay.
Afu tuseme Plani sio nyimbo kali kutokana na nyimbo ninazozifanya. Ni ya kawaida, yani iko mkategori mwa nyimbo zinafanyaga.
Yeah.
Sema tu hiyo imeenda, wamepokea vizuri sana.
Okay.
Ukisikia vizuri unaweza kucompare Plani na Feelings.
Okay.
Mwenyeko juu sana anaweza kusema Feelings ni nyimbo kali, lakini hapa Uvira Plani imepokelewa vizuri.
Yeah.
Kwanza niseme kwa asante kwa wote waliopokea Plani, nashukuru kwa wote wamenisupport sana.
Okay.
Media walinisupport, watu wote walinisupport sana kutoka nifanye muziki wa Plani. Nashukuru kwa hiyo.
Wengi wanasema kwamba Plan ni moja ya nyimbo zako ambayo ina video kali sana zaidi. Na unadhani kwamba inatokana na nini hii?
Sio kweli. Plani ni nyimbo ambayo sikufanya gharama nyingi. Ndio nilifanya gharama, ila gharama ilikuwa kubwa. Na video kama Ngaa, ni video ya poa, video nyingi sana. Yep.
Kwa hiyo katika nyimbo zako ambazo unafanya, ngoma yako ipi ambayo labda unaona ina video kali sana kushinda nyingi zingine?
Hiyo itakuwa kesi kwangu kusema hiyo kweli. Ni swali ngumu sana. Labda ukiniuliza nyimbo gani napendaga nyimbo audio, naweza nikasema, ila video sidhani hapo hivyo.
Okay, twende basi. Unadhani kwamba unaiogopea labda madirector watakuzingua hivyo?
So kunizingua cause nyimbo kali inatokana na gharama mtu alispend, unaona? Sasa na kwa jikuta ke nyimbo zishafanya mwaka yote, ziko na gharama sawa sawa. Sasa nasema nyimbo pia ni kali.
Okay.
Zote zitakuwa ziko kali, video ziko kali cause nimespendi sawa sawa na zingine zote.
Yeah.
Yep.
Bila shaka twende moja kwa moja baada ya Plani, tumeona umeachia kitu kingine. Ngoma inaitwaje pale?
Niache.
Niache ya. Bila shaka lakini baada ya kuachia Niache tumeona kama kuna remix kadhaa ambazo zinakuja. Vipi? Hebu tueleze kama vile Plani ikoje hapo?
En fait, Niache ina remix nyingi sana. Kwanza hapa soon nitaka niachie ni remix ya Niache na msanii mfano wa Nigeria Marvin Records, msanii wa Don Jazzy. Nikajikuta na lancer message kubatu, la majorité de batu wakasema ke au na hiyo level kufanya na msanii wa Nigeria. Nikajikuta donc hapa Uvira bangena zaro wasanii hapa kwetu. Ile muziki nikaifrene. Iko mfone yangu. Unaona nishaimba muziki iko mfone, video tungefanyia Burundi me mpaka sasa naona sasa hizi nikaitoa jua nini? Batu waamini kama tunaweza kufanya maajabu kuzidia hiyo. Mimi naweza nifahamu msanii na msanii wa Nigeria, wa South Africa, sehemu yoyote kama watu wananiruhusu, wanaitika nifanye hivyo watasapoti. Ila
Kwa hiyo nadhani miongoni mwa watu ambao kidogo nadhani kwamba ambao walikuvunja moyo alikuwa ni Matty Hamisi. Issue ya Matty Hamisi ilikuwaje? Ulimuona ni kama vile uliweza kumwatai kwamba unasema kwamba mimi siwezi nikafanya kazi na msanii kutokea Nigeria, unashangaa. Yaani kama vile yeye jamaa aliweza kushangaa akasema kwamba unalukia itape pale ya baada ya kufanya labda kazi Burundi au humu nyumbani kafanya wasanii wakubwa, wewe unalukia itape unaenda Nigeria hivyo. Hii issue ulichukuliaje?
Hapo alijaji kama yeye kama yeye. Unaona sasa nisema mwanzo, apparence inakuwa na tromper. Oh, Selo yeye anajua kama juu mtu afanye collab na mtu wa Nigeria anatakiwa awe na jina, na jina Muvira. Unaona? Kama wengine wana majina zao huko hivyo, siwezi nikawasema. Ila kuna wengine ambao wanakuwa wanaiti sio Uvira, naiti nje ya Uvira, unaona? Bon, hapa dernièrement walifanya list ya wasanii wataenda ku Festival Amani, nilikuwa parmi. Muvira si trendi sana ya kusumbua sana, ila nje nasikika. Waliposti Kivu Music Act iliposti wasanii ambao ni wa Kivu yote. Mimi nilikuwa parmi, hakuwa msanii wa Uvira zaidi yangu. Unaona? Kuonyesha kwamba des fois nasikika nje kuzidia hapa. Yaani naweza kufanya maajabu nje. Unaweza kushtuka kesho ama kesho yake na nasajiliwa WCB. Usishangae, chukulia poa tu. Unaona? Hivyo.
Yeah, bila shaka nadhani kwamba kwa hiyo kolabo yako ya Niache mix watu waisubirie lini na msanii wa Nigeria?
Wazisubiri sana cause nimefanya na marapa wote hapa Uvira. Niache. Nimefanya mwenyewe, nimefanya na wa Nigeria, nimefanya na nani na mwingine msanii ambaye siwezi nikamtaja. Nini nifaa collab na so song ine, Niache mara ine. Yep.
Na unadhani kwa nini kuweza kutumia nyimbo yako nyingine mpaka hii Niache?
Kwanza ni nyimbo ambayo inajibeba yenyewe. Ni ingali audio, ila nimeangalia kwenye top inakuwa inasabilika kwenye top. Unaona hapo? Bado sijafanya video, ila naona inakwenda na ni nyimbo yenye kwa musili yenye on map. Sasa hizi tunasikia watu wako wanaimba nini? Ma mitungi, mitungi, mapenzi ataniua, nani amepita? Masili za hivyo hivyo. Natembea na hiyo muondoko kwanza.
Hebu twende, kuna mtu ambaye labda mpenzi wa Mapya Uvira TV, mpenzi wa kipindi cha Chemchemu ya Vipaji ambaye labda aweze na kufuata, anapenda kwanza sikia kitu kikoje, njia gani ambazo ulipita, unyama gani ambao ulipita kwenye Niache. Hebu tupe kapela kidogo ili tuangalie namna gani vipi, tuangalie tugusie gusie huko ili hivyo mambo kama hayo hivyo.
Ya. Uliniacha mwenyewe Molela, mapenzi yakanionea niache. Ya.
Rafiki zako Erika Isabella, huruma wananionea niache. Yeah. Umebadilika sana na oh mama, umekushinda uzalendo, sitokuita tena nanana, sweet banana, usinite komando, oya mama we. Niache niache, oh mama we, hapana njanga pana njanga pana, hapana njanga pana, pam pam pam, pano njanga pano njanga, ya. Call me Freddy.
Unyama mwingi sana Xender Swedi bana, kama nilivyokuambia, moja ya wasanii ambao wanafanya kazi nzuri sana. It's good for the melodies, kutunga utunzi mzuri. Unamuita, wengi wanakuita Mnigeria.
Ah, ya wananicompare watu wa Nigeria parce que na family niko international, kani nisema hapo mwanzo. Unaona, niseme kweli kwanza, si niseme uongo. Nigeria kuchukua hata chipukizi mwenye angai inaanza hii mwaka, akiiti tu anatakiwa iti dunia nzima.
Yeah.
Yaani Nigeria mdunia yote wanafanya muziki iko international. Juu msanii akiti Nigeria ambapo iti dunia yote.
Unadhani kwa nini Kongo sio hivyo kwamba mtu akihiti sehemu fulani hawezi akahiti nchi nzima ama akahiti moja ya barani Afrika ama dunia nzima?
Cha kwanza kinatuponya sisi hatuna umoja. Nigeria kuko umoja. Nigeria tu hapa nilishangaa hapa kuona kifo ya Mohbad, balienda fufua maiti juu wa muziki mzuri. Najua wajua alikufa na nini. Unaona?
Yeah.
Ya mara depu dunia inaambiwa abafufulaka mtu mwenye basha zika mbudongo bana mtoto na mbudongo.
Okay.
Ingawa mara kwanza wanafanya bafanya kwa Mohbad.
Yeah.
Ah, hiyo ni umoja. Nilishuhudia kuona Davido anatoka USA anakuya kuzika Mohbad, afu watu wanamfungia njia iko na analia njia yote.
Yeah, anakuja. Yeah. Ndio.
Nashuhudia niko naona hiyo kitu. Hayafanyikaga hapa Uvira. Hapa Uvira unakujikuta mtu anafanya kilio, anafisha kani mdugu yake fulani, banamuacha hivyo hivyo, aende hivyo hivyo kawaida.
Yeah.
Unaona? Twende kwanza Kinshasa. Kinshasa hata ukwe unaimbaga aje. Saizi mwenye top ku trending ni RG Kanyera, nyuma iko na iti Mkongo.
Yeah. Yeah.
Weka miziki ningie deni me tunzo ya Kongo watampatia.
Yeah. Okay.
Alizimisha Fally ku trending.
Sawa.
Ile formula ilizimika yote yenye kwa ku trending. Me watampatia tunzo ya Kongo.
Yeah.
Batapatia Fally, batapatia Ferre Gola, batapatia kwanza Innoss'B wanampatia hiyo nini?
Innocent, yeah.
Asha impose la muziki. Me abaje kwa nampatia na hiyo nini ni Mswahili. Yaani kuko tribalism kati yetu. Ndio maana onaga msanii wa Kongo haizi kuwa international kiurahisi.
Okay.
Yep.
Yani kwa ile tribalism, ubaguzi ule tuseme hivyo, bila shaka. Twende moja kwa moja hapa. Xender, nadhani kwamba wewe ni moja ya wasanii ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii vizuri haswa zaidi.
Yep.
Bila shaka kuna siku za usoni hapa msanii Odinamsi alifisha baba yake, lakini baada ya kumfisha baba yake ikaonekana kwamba wasanii wengi wa muziki hawakwenda pale kumsupport. Unadhani kwa nini haswa?
Hiyo ni inadependre na roho ya mtu kwanza. Mie nilikuwa niko tu surpris, nilikuwa niko hapa hivi sijui kinaendelea.
Okay.
Innocent akanikamata hapa akaniambia Adonamza alikufia babake. Tukatoka hapa tukaenda kumwangalia pale vile. Bon, sikuendaga pale juu wote watu waone kama nilifika.
Yeah.
Ah ah, nilienda pale juu nimuomboleze kivyangu mimi, unaona?
Yeah.
Kivyangu. Nifika pale mara bado mimi hakujua kama nilifika pale.
Okay.
Yeye pekee alijua kama nilifika juu nikamuona yeye, nikabakia pale nikapiga ligala nikabakia kabisa. Unaona hapo kitu. Bakaniambia no, hata zika leo zika kesho yake.
Okay, yeah.
Sisi uchunge maiti ishuke batie bele, ah poa poa.
Okay.
Tukasubiri sasa. Unaona? Lakini nilifikaga kwanza. Sasa kuna watu wengine ambao wanajifanya ustar. Yaani unaona mtu anataka akuonyeshe kama anakupenda mtandaoni.
Yeah.
Na kufisha baba yangu mimi. Kisha una posti pole sana kijana wangu. Unashinda fika kunani kukilio.
Ndio.
Nifanye nini? Mage ni mimi niko mkilio naanza chati chati nasema merci ku commentaire kisu uliandika pole. Ushinde ukia nisaidia kukuzika baba yangu. Mimi mwenyewe baba na serikali yangu mimi peki. Hapana, unaona hapo kitu.
Yeah.
Yaani umoja hakuna. Vya hivyo.
Bila shaka tukiwa pale pale kwenye sakata la Odinamzi, saizi habari ambazo zipo mjini ni baada ya msanii Odinamzi Sapologuano kufuta Enjoy ya Diamond Platnumz ya Jux featuring Diamond, na hivi amekuja kufuta Naola ya msanii Bellamy Muka featuring Mr Gave. Hiyo kitu umechukuliaje?
Kwanza niseme ametumia njia kubwa sana, sema tu alishindwa gérance ya kazi.
Okay.
Unaona? Parce que nili hapa zamani nilionaga Mayo anaandika kitumbua ya mtoto kwa sababu mchanga. Ile wakati anavuta nyimbo ya Diamond, juu apate vibe kubwa. Cha kwanza angefanya nini? Angeposti video ya Found Love.
Okay.
Au kama sio kuposti video ya Found Love, angefanya nyimbo ambayo nyimbo kali ambayo itakuwa zaidi ya hiyo Found Love.
Okay.
John alikuwa anasema hivi, mwenye hii muziki nyuma alivuta muziki ya nani?
Yeah.
Ya fulani. Sasa unabakia kuanzia ile wakati mpaka saizi hauna trending nyingine mtandaoni, hauna mziki, yani hauna kipya. Unabakia unavuta ya unavuta unavuta ya huyo. Mwisho na mwisho utakia kwama. Jua nini? Oh, Diamond ni mtu mzima, unaona? Ukimuuzi mara pili mara tatu. Hana hamaki hiyo, hana muda kidogo avute konti yako yote.
Okay.
Akijisikia tu anavuta konti yako yote. Bana anakuwa anavuta vya Harmonize, anachokona YouTube ya Harmonize, njoo Harmonize. Kisha wewe yako wewe atageuza jua nini? Unaona hapo kitu. Angalia namuachia kwanza.
Na siku za usoni Diamond alisema kwamba bwana mdogo analazimisha kitu na atakipata cha mtema kuni. Hiyo maneno ya Diamond Platnumz kwako ulichukuliaje hasa?
Kwangu niliona ni hasira tu, lakini hawezi akaajire hivyo. Cause mimi namuelewa Diamond Platnumz, mtu ambaye hawezi akaajire kwa hasira, unaona? Alimkuza Harmonize. Ilifika Harmonize akasema kama Diamond ni mtu mbaya. Diamond akujibiaka. Alibakia kimya. Hiyo ni hekima. Bon, Sapologuano, congratulations kwake, anapiga step kubwa, anafanya kazi kubwa. Ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa kwetu Uvira. Ila tuseme tu afocus sana, asichokee hapo. Anafanya skendo au anafanya trending, anaachia na muziki. Anafanya trending, mimi nafanyaga ukiangalia vizuri. Oh, anavuta bangi Swedi, nikatoa moyo. Unaona? Oh, Swedi sijui la Paula la Paula, nikatoa feelings. Unaona? Nafanya trending, naifanya na muziki. Jo nini? Bibebani. Nisibakie tu msanii wa mtandaoni, unaona hapo kitu? Hivyo.
Kwa hiyo wewe kitendo ambacho alikifanya Dinamzi kwa kufuta nyimbo ya msanii Bellamy Muka ambaye aliyemshirikisha Gave, wewe kitendo hicho wewe umekichukuliaje hasa kama vile msanii mwenzako pia na msanii wa nyumbani na mmoja wa wasanii ambao mnapambania sanaa ya nyumbani Kongo Uvira, umechukuliaje hasa zaidi?
Kwa Diamond nimependa, ila kwa Bellamy sijapenda. Cause unaona mwalifanya Fund Love. Najua mwalifanya ya Bellamy. Donc ni producer umoja. Ni kawaida tu producer mmoja kufanya beats zinafanana. Ni sasa muziki inafanywa na Estukizi. Tena hiyo muziki bon. Estukizi anafanya baba la baba na anafanya na baba lao. Zinatakiwa tufanana zile muziki. Mjini mtusha ya producer umoja. Donc hakutakiwa kuivuta. Jua nini? Ni works ndio aligusa zote. Unaona? Ni kawaida hiyo.
Na anasema kwamba Melody ameiba Melody na kuna ile sehemu ile ya kupanda kwenye Phone Love ile nini katika kupanda na vile vile alivyofuatafuata hivyo Bellamy ameiba pale hivyo. Unachukuliaje hiyo?
Bro, unaona tukianza hiyo style ya kuvutiana miziki, utajikuta ke ndio inabakia tu, inabakia biashara tu hapa. Sio yeye tu. Mbona nani? Impossible ya nani ya nani huyo? Achillian.
Mashiliano.
Ni copyright ya nani ya nipe mwogo, nipe mwogo ndio.
Nipe ya
Nipe mwogo, impossible. Ukisikia beat, ukisikia na ile kisipa lingia, nipe mwogo, impossible, zinaingiana.
nipe mogo ya Professor Mairo ile.
Sasa jioni hawakuvuta, ni producer mwenyewe waligusa hazo. Ni Bedi Best. Aligusa zote mbili, zinafaa tufanana tu, normal zifanane, bakatija ziende hivyo. Unaona? Yeye alifanyia erere sana.
Management ya Dinamzi ilimtafuta Bellamy na ikawa kama vile ameweka kitendo cha dharau hivyo na kusema kwamba ile nyimbo sio ya kwenu, nimefanya na gharama kubwa sana ambayo nimespendi pale, please omea $2500, mambo kama hayo hivyo, na wakasema kwamba labda yeye siwezi nikaomba msamaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nyimbo ni nyimbo ambayo nimeigharamia sana na sijaimba cha mtu.
Uko siri paske unaona nini? Ule jamaa ni mtu ambaye kila akitaka sema kitu mpaka aseme alicontact wakamtilia dharau. Alisema kuhusu Jux kama alitaka Jux akamtilia dharau. Bila mimi nako akamtilia dharau. Yaani kila mtu atakuwa mdharau tu. Hapana. Unaona? Ukienda fata mtu uwe na uhakika ndani mwake. Ewana hivi nenda fata eski ni reality nenda amu. Unaona? Na kuko wengine unaona mtu alikukopi, unapuuzia tu naacha. Unafikiri Tanzania wakisema tuanze fanya copyright hapa kwetu, mizinga pia itavutiwa.
Anasema lakini wanasema kwamba nani ile copyright ambayo ilifanyika ametia kiburi.
Kutia kiburi hiyo ni kawaida kwa msanii
Na Dinamzi anasema kwamba ametumia hela nyingi sana kumkuza management yake, ndio imesema hivyo.
Yaani tuseme kwanza Olinamzi saizi ni mkubwa.
Ndio management imesema hivyo.
Ni mkubwa. Sasa wewe kivyako unaona sasa Olinamzi ni mkubwa?
Wewe ndio msanii ambao labda unajua.
Mimi sio, mimi niko mtere, mimi niko msanii mwenzake. Asijui kama ni mwenzake kana nini, mimi niko msanii.
Siwezi nikajicompare wala siwezi nikamkamata mlevu wengine. Wewe njoo unaona Teregi siko. Odenamzi ni mkubwa.
Anasema kazi ndio zinazungumza.
Asa kazi yake ni kubwa. Saizi aha, okay. Saizi iko na trending ngapi? Muziki gani na hit yake kwa saizi? Tena muziki na hit.
Anasema kwamba Phone Love.
Found Love na hit.
Ndio anasema hivi.
Ndo anasema. I think ukianzia wapi tu? Hapa paka Mabengi, anzia pale Ukilalo mpaka ku barabara Mwami. Ukiuliza watoto kuhusu I Found Love, hawezi imba.
Bana, mimi bana sitakwamia hapa, nitaenda kwa mashabiki wa muziki pale. Nitapita pita kila kona nijue ngoma gani na hit hapo. Au vipi bana? Bila shaka tumalize malize hii sakata. Wewe kama vile wewe pankuwa ni jaji wa kujaji hii mambo, wewe ungefanyaje?
Kivyangu, swala ngumu hilo kwanza. Inabidi nifikirie kitu ya kuashiri. Onayo kushishia mambo ya vile inaomba uwe na hekima kwanza. Unatulia. Hapo ningetaka kuleta wote wawili. Nimuulize Odenamz anataka nini kupita kuvuta vuta nyimbo za watu. Hajawahi copy. Bro, tusiende mbali. Sikia rumba, nacheza rumba. Hiyo ni muziki ya NOSB. Unajua mwenyewe hiyo. Tuachane na hiyo. Twende kuna nani? Walitaka fire, mimi na wewe tuwe fire. Nono nachochea mama au boy, nimetia nanga. Mary I know you ni muziki ya Mario na nani na Chidi. Unaona? Juu ni wale wa mwandami yeye. Unaona? Unamwonyesha wewe defaki anafanya makosa. Nisagisi ile wakati ya Yesu, mtu anakosea, unataka umhukumu wakati unafanya makosa.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Mtu akikosea, unaona na mimi nafanyaga hivi, unachukulia hizi tu, take easy.
Nachukulia poa.
Usitaki wenyewe kwa njia ya kukutoa wewe. Tafuta njia nyingine ya kukutoa tofauti na hiyo ya kuvutana vutana manyimbo. Tukilianza hapa hivi tutaanziana hapa inakuwa kesi. Utastuka nani ngoma za dini zote zinavutiwa na Diamond.
Yeah, Xender bwana, tukiachana na hiyo sakata hilo hapo, vipi plani inayokuja baada ya Niache ikoje haswa?
Size sikutaka nimalize mwaka na nyimbo za polepole. Ofet nikiona Niache remixes zinagawa kutoka. Nafanya nyingine hit song ambayo itakuwa kali sana kuzia Niache. Cause nilisema nikitoa wimbo itakuwa na kuwa kali zaidi yenye nilitoaga. Yaani namaanisha hivi, plani sio kali sana si Niache. Yaani Niache ni kali. Nikitoa nyimbo nyingine itakuwa kali kuzia Niache. Yaani niko na panda panda. Mwaka ikiisha, mwaka kesho tunafanya ma slow sounds. Yep.
Bila shaka nadhani ndugu.
They call me Sweddy. Ooh, yeah, eh. Abano janga, bano janga, bana. Abano janga, bana. Bam, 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 bano janga, bano janga, bana.